Bana, moja kati ya kitu ambacho kinawashangaza watu wengi ni baada ya kwake Harmonize basi kuanza kurusha vijembe kwa Diamond na Zuchu. Katika siku ya Valentine Day, basi Diamond Platnumz achukua muda wake na kwenda kuenjoy na mpenzi wake. Sasa Harmonize kupitia video ile basi akaja akaposti, "Mnatupenda sana," na akacheka. Anyway, taifa bado linaomboleza, msihamishe focus. Kwa kifupi, baada ya video ile kuanza kutrend katika mitandao ya kijamii ikionyesha Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa wanaingia katika chumba ambacho alimfanyia surprise, kwani katika siku hiyo basi Harmonize yeye alikuwa amesha plani kwamba katika siku ya Ijumaa basi ndiyo video yake itatoka. Sasa wakaja wakaingilia ile focus ya Watanzania wengi ambao basi walikuwepo wametarajia katika lebo nzima ya Konde Gang, wako wametarajia kwamba focus nzima itakuwa ni nyimbo yake na video yake, na baada ya hapo basi ni maombolezo ambayo yanaendelea katika nchi. Sasa kile ambacho basi kimetokea, Harmonize amezidi kuwacheka na kusema kwamba mnachokifanya labda ni kitu ambacho taifa bado linaomboleza na nyie bado mnafanya vitu ambavyo mnataka labda sisi hapa tuvione. Sasa nini ambacho ametarget zaidi Harmonize? Ametarget kupata focus still, kwa sababu katika siku ya kesho ya Ijumaa basi Harmonize anategemea kuachia video yake ya I Made It. Humo ndani kuna mastaa wawili wakubwa sana ambao kuna rapa kutoka Marekani na mwimbaji kutoka nchi ya Kenya ambao wote kwa pamoja Harmonize ametumia gharama kubwa sana kuweza kuwashirikisha, na ndio maana basi anatumia nguvu kubwa sana katika swala zima la promotion na hususan katika kipindi hichi ambacho mambo ni mengi katika nchi na mambo yote yamemzidi yeye kiukubwa. E bana, mimi niseme tu kwa muda huu bana, mimi sitakuwa na la ziada bana kwa wakati huu, ila tu nikutakie wakati mzuri wa vipindi vijavyo, kwa sababu vipindi ni bado ni vingi vitaendelea katika chaneli hii. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, kwani hii ndo Harmonize News na hapa ndipo utakapoenda kupata taarifa zote ambazo zinamhusu Harmonize, Diamond Platnumz na mastaa wengine kibao ambao wanaitumikia tasnia ya Bongo Flava kwa hapa Tanzania. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.